Makala haya yanakujia moja kwa moja kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Kaunti ya Uasin Gishu, makao yake kuu ni mji wa Eldoret. Aha, nakuletea makala haya kutoka katika mtaa wa Mwanzo. Mtaa wa Mwanzo ni miongoni mwa mitaa ambayo inapatikana viungani mwa mji wa Eldoret, na niko naye John Macharia Maina. And let me tell you, tega sikio lako vizuri, kwa sababu ushuhuda ulioko hapa utaweza kuona ya kwamba vile ambavyo nimekueleza mwaka wa 2020 umekuwa na mambo mengi, lakini pia Mungu amekuwa ni mwaminifu sana. Kwa nini? Kwa sababu katika mwaka wa 2017 wakati ambapo John alikuwa kazini akaweza kupata ajali na akaanguka, na wakati ambapo alianguka akaweza kupata spinal injury na hali ikaendelea kuwa mbaya na zaidi. Na katika mwaka wa 2019 the situation got worse, na sasa hakuwa na lingine ila kuanza kutembea kwa crutches, and that is how it has been. Okay, kuna mambo mengi sana ambayo hangeweza kujifanyia na uchungu hospitali, in and out of hospital. Ukiangalia kwenye kioo cha runinga yako already you can see some of those documents ambazo amekuwa akizitumia wakati ambapo anakwenda na kutoka hospitalini. Lakini tarehe 25 Septemba mwaka huu wa 2020, God surprised him. What happened? A miracle. How? Mwenyewe atakuwa anatueleza. So shughuli zote ambazo uko nazo, ningekuomba uzisitishe kwa muda, ndivyo uweze kuona ya kwamba maombi ni kazi ambayo inafanya kazi. Glory to God. John,
Glory to God. Amen.
how are you?
I'm fine.
We are here and we thank the Lord kwa sababu ametuhifadhi, ametuweka, na ndio sababu tuko hapa siku ya leo, na kuna ushuhuda ambao tumeukujia.
Yes. Sure.
So we are always very glad when we meet people ambao wameweza kuona the power of God being manifested in their lives, and we thank the Lord ya kwamba you are among those people. Now you take us back to the year 2017 na kile ambacho kiliweza kufanyika, and then kutoka hapo tunaendelea. Or you can just first of all begin by saying hi to the viewer.
Hi, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa John Macharia Maina, naishi Eldoret na nimeokoka. Nampenda Mungu, nampenda Yesu Kristo na ndiye mwokozi wa maisha yangu.
Amen. Amen.
Na tangu nimkubali, nimeona mafanikio makubwa sana. Na far is where I'm going in Christ Jesus.
Amen. Amen. So 2017 was the year.
Ya 2017.
Ndio.
2017 nilikuwa kazini. So nikiteremka pale kwa stairs na unga, nikaslide. Kuslide stairs ya mwisho nikaanguka hivi na kwa supermarket sasa.
It was kwa supermarket. Okay.
Nikaanguka hivi na nyuma, nikadislocate disc. Pale nilikaa chini maanake nilikuwa na uchungu kutoka kwa kiuno kwenda chini, ikaganda yote. Baada ya hapo assassin lady ni merchandiser wa kampuni fulani. Akuja akaniambia kuja nikushikilia, nikamwambia hapana. Hii uchungu imekuwa mingi, wacha nitulie. Wakati ile ilipungua kidogo, ndio nikalimp kidogo nikielekea kwa section. Kufika pale kwa section, supervisor akaniambia siwezi panga unga ukiwa mgonjwa unless utafute matibabu. Kidogo kidogo admin akakuja akaniambia the same same thing. Wakaniambia nichukue leave out niende hospitali. Wakati nilipewa, sikupewa leave out maana naambiwa hata hakuna haja ya daktari kwanza. Nikachukua pikipiki nikaenda nyumbani. Hata sikufika hospitali maana sikuwa na pesa, mara yangu ya kwanza kufika Nairobi. Ana sijui hospitali yoyote.
Yeah.
Wakati nilifika nyumbani nilikunywa painkiller mara moja mbili. That's 2 pairs.
Yeah.
Nikalala. Asubuhi wakati nilisikia mwili yote imeganda kuanzia juu mpaka chini. Na ile kuna uchungu hata nikimove mkono kama kichwa. So sasa hakuna thing naweza fanya. Alafu sasa nahitaji maji, nataka nichukue simu nipigie familia nyumbani. Na singeweza. So ilibidi nichukue ile blanketi niweke chini. Then nilolo mpaka mwisho wa kitanda nianguke kwa hiyo blanketi.
'Cause huwezi walk.
Siwezi tembea, siwezi amka kwa kitanda. Nikachukua maji chini nikakunywa, then nikachukua simu nikapigia my mom. Nikamwambia nilipata accident jana nikiwa kazini, nikadislocate disc, I mean nikagongwa mgongo. Maana sasa unajua sikujua kudislocate disc nini.
Yeah.
Nikagongwa mgongo, akaniambia hawezi fanya anything. Nikamwambia siwezi, wacha ndugu yako mdogo akuje. Sasa nikaimagine anatoka from nyumbani Kiambu akuje mpaka Thika then mpaka Nairobi.
Atachelewa.
Nitachelewa.
Yeah.
Nikapigia a certain lady colleague wangu tulikuwa tunafanya naye kazini. Nikamwambia nimelemewa, niko kwa nyumba, kuja nipeleke hospitali. So akakuja akanipeleka mpaka Kikuyu Hospital. Kikuyu Hospital nikapelekwa side ya general. Pale nikapewa dawa, na akaniambia shida yangu ya mgongo ni imekuwa mingi. So akanibukia clinic from 27 to 9. Nikaenda pale orthopedic, Wakaniambia unless ukunywe dawa kwanza siwezi fanyiwa physiotherapy.
Yeah.
Nikakunywa dawa kwa muda, then nikaanza physiotherapy. Ile kuanzia physiotherapy maana nilikuwa na strain na lazima unatafuta fare ya kutoka nyumbani Mathare mpaka Nairobi. Haya, ile wakati nilikuwa kazini lazima ungepewa siku moja ya off, huwezi pewa siku mingi.
Yeah. Yeah.
So mara zingine unapata like unakosa kwenda kazi. Maana lazima uwe na ukue kazini. So mshahara hakuna. Baada ya hapo
Oh, 'cause inasemekana sasa hujafanya kazi siku hiyo, kwa hiyo hakuna kulipwa.
hujafanya kazi, maanake ile payroll yako ikitumwa inaonekana ni zero, absent, absent, absent.
Okay. All right. Okay.
Baada ya hapo niliacha kwenda ile clinic, ile physiotherapy, maanake sasa sina pesa, sina nini. So nikaamua nikaomba nini a transfer ni ndio nikuwe cashier. I mean a chance ndio nikuwe cashier. Nikaamua nitapewa chance nikuwe cashier. Nikapewa chance ya kuwa cashier, nikakuja duka moja, nikafanya kwa muda. Baada ya muda kidogo, miezi kadhaa, nikatumwa ingine. Baada ya kutumwa ingine, nikaomba leave, maanake sijai kuja nyumbani, maanake sasa nilikuwa nishaoa. So ikabidi niombe ruhusa nikuje. Wakati nilipewa hiyo leave ya one month, nikuja nikakaa Eldoret kwa muda. Then wakati nirudi ile duka, nikaambiwa kuna transfer ingine yako, umehamishwa duka ingine. Nikahamishwa duka karibu na town, na sana Nairobi town. Baada ya hapo, wakati ni ile shida ilikuwa imezidi, sababu siwezi tembea, sina siendi hospitali, sina matibabu, sina dawa. One day nikiwa kwa kazi, wakati natembea hivi, nikiamka ndio cashier mwingine akuja akalie, baada ya shift yangu kuisha, nikaanguka.
Yeah.
Pale customer akalalamika, lakini nikajifanya ni ile tu nimesaidia. Akaniambia sasa hapana, usijifanye, tumeona ukianguka. Nikaongea na manager akaniambia kuja nikupee ruhusa uende nyumbani. Nikamwambia nataka unitetee niende kwa ofisi kubwa sasa ya headquarters. Ndio niombe ruhusa nipewe transfer ya kutoka Nairobi nikuje nifanyie kazi Eldoret. So pale akaniambia unless mwenyewe ujipeleke.
So you took yourself?
Niende kaenda pale nikapata wale wakubwa. Ning'ang'ana sana sana maanake sasa walikuwa wamekataa. Wakaniambia hakuna chance ya huku, hakuna vacancies. Na sasa utafute mtu anataka kuhama kutoka huku Eldoret aende Nairobi ndio mbadilishane. Nikakosa.
Yeah.
Pale niliambiwa ning'ang'ana kabisa mpaka nikaangu nilikuwa nalia sana maanake niko na uchungu. Mtoto sijamuona. Hapa nyumba hapa Eldoret bibi anakuambia kama ukuji maanake hata pesa hutumi. Wacha relationship iishe. Mtoto hujamuona.
Na huna do.
Na huna pesa.
And you need to go to hospital.
Unataka kwenda hospitali.
Why? Ehe.
So ilibidi nikitoka kwa nyumba hiyo siku nikienda headquarters, nilikuwa nimepanga kila kitu. Nipewe ruhusa ama ninyimwe, natoka Nairobi.
You had already decided.
Nilikuwa nimedecide.
Yeah.
Mungu ni mzuri, nikapata ile transfer, lakini ilikuwa the conditions. Niandike barua ya transfer, niombe transfer, but nisiseme nilianguka kazini.
Ah.
Manake itakuwa ni kama ina compromise system yao, manake ile kesi haikuwa recorded, nilipata accident nikiwa kazini. So nikasema hapana, siwezi danganya. Wacha niseme ukweli. Nikaandika barua nikasema nimeanguka kazini na nimekosa matibabu, nataka kwenda Eldoret. Kaambia hapana. Hiyo barua akakataa. Kaambia andika ya pili. Nikaandika niko na shida ya mgongo na nimekosa pesa ya kuja wapi? Kuja Eldoret. Akakataa. Akasema usiandike uko na shida.
Hey. Okay.
Andika kitu kingine. Hapana, hapana. Nikaandika the same same barua. Lakini pale chini nikasema nataka kuja nyumbani manake at least my wife sasa hiyo alikuwa anafanya hapa karibu na hapa Eldoret. Alikuwa na cover. So cover yake ni akaniambia cover yake naweza nisimamia. So wakati nilifika, ni wakati nilipewa ile transfer, baada ya manake nilifika nje nikakasema sitaki hiyo transfer tena, acha niende nyumbani, nimeacha kazi. Alituma secretary wake akaniambia enda uandike hiyo barua yenye kuandika, lakini pale chini uandike something else.
So they don't want you to disclose what really happened to you. They don't even want you to disclose ya kwamba ulianguka ukiwa kazini.
Hawataki. Yeah. Yeah. Maanake sasa nikidisclose na ile kesi haijarekodiwa mpaka kwa ofisi headquarters na haijarekodiwa mpaka kwa labor, itakuwa ni shida nikienda kwa staki.
Wanaitwa wanadamu, eh? Itawavuruga. Okay, all right.
Lakini pale mimi nilikuwa naenda na two options. Wanipee transfer ama wanipee medical report, wanipee medical expenses.
Ama wakae.
Ndio niende Kikuyu hospital nitibu hiyo therapy mwili rudi. Lakini sasa ikakuwa bado mwili unanisumbua.
So hiyo tu mwili wako bado unakusumbua, unakusumbua, the situation is deteriorating every day. Okay.
So wakati nilipewa ile transfer, nilipewa transfer 14th December.
Yeah.
So nikaambiwa niripoti Eldoret 2018 December 20th.
All right.
So wakati nilifika Eldoret kuripoti kazi, nilipata manager akaniambia hauwezi fanya kazi ukiwa hivi. In case nitafanyika ukiwa hivi, mimi ndiye nitakuwa responsible. So enda utibiwe then urudi. Kazi yako iko, hakuna pahali naenda. Nikatoka hospitali nikakuja nikaenda referral. Sasa Moi referral hapa Eldoret nikatibiwa kwa muda, nilipeleka side ya General Hospital. Lakini nikitoka Kikuyu Hospital nilikuwa na mabua condition yako inafaa kuwa na therapy twice ama thrice a week, mara tatu ama mara mbili kwa wiki. Wakati nilifika hapa nikaambiwa unaona daktari mara moja after 6 months ama 4 months. Sasa pale shida ni ilikuwa ngumu. Nilikuwa natumia 300 kwa daktari, lakini ile 300 ilikuwa shida.
Because wakati nilifika hapa
Ulipangwi?
pale, mara zingine unajua hauko kazi.
Oh, so wakati hauko kazi, no salo.
Hauko kazi. Daktari pale amekwambia, amekuandikia bed rest around one month, lakini hajakupea barua. Maanake akikupea barua mingi ambazo ziko na one month, one month, one month, ana violate license yake na inaweza kuwa cancelled. So nakwambia ongea na kampuni, wa understand situation yako, mimi nitakutibu.
Haya.
So mimi nikakuja. Wakati nilifika huku baada ya kukaa kutoka Nairobi muda kidogo, wife ya vile ile wife nilikuwa na mtoto na wife. Vile siku naweza kuprovide, siwezi lipa nyumba pesa yote, maanake unalipa nusu, ingine upeleke hospitali ukipata, mara nyingine hujalipwa, chakula ni yeye kununua. Tukakosana ile kukosana kosana.
Because now you cannot be able to provide as a father.
I can't be able to provide.
So ikapargash.
Ikakuwa hivyo.
So ukabaki Mansolo.
Nikabaki Mansuru.
Now,
Video manager yangu collapse.
another blow. And you still have injuries.
I still have injuries.
And you still need to go to the hospital. You need to be treated.
I did go to hospital. Yeah.
So job nayo ina interfere na kazi yako vile ambavyo unafanya kazi. So it was just crazy in other words.
Yeah, job na interfere. Yeah.
At what point itafika mpaka unatumia crutches?
So wakati kule kutembea kazini na kustrain mgongo sana sana sana, ile disc moja now that's 2019 sasa.
Sasa hiyo ni 2018. Okay, all right.
2019.
Yeah.
Wakati ile disc imekuja ikadislocate, ile pressure kuongeza pressure kwa mgongo ikaharibu another two disc.
Ooh.
One Sunday nikiwa ninajitayarisha kwenda kanisa tukiwa na jirani yangu. Nikamwambia jitayarishe, nikakuta kwa kitanda nikaanguka chini. Maana zile nerves zimekufa.
Yeah.
Akanambia niacha nikuitie gari, tukaita Wasiri, that's a cab. Then tukabebwa tukaenda mpaka church, alafu tukarudi jioni. Akapigia my brother. My brother akakuja wakiwa na sister yangu, bwanake na ndugu ya bwanake. Wakaniambia situation yako imekuwa worse, tunakupeleka hospitali. But that nikipelekwa hospitali ilikuwa imeanza kuparalyze mkono hii side yote na hii mguu. Sasa singeweza kukaa chini vile nimekaa sasa hivi. Juu ile hii muscles ziko kando, kando ya spine zilikuwa zinaganda, inaitwa hyperlordosis. Sasa ilikuwa inaleta uchungu, yani siwezi fanya anything unless nilale chini ama nichukue corset, ile belt ya kujifunga, nijifunge ama nilale chini flat na mgongo.
So unbearable pain.
Yeah.
Yeah.
So ikabidi niende kazini ama nikae nyumbani. Na kwa daktari amekuandikia lazima ukae nyumbani. Ukienda kazini unaambiwa huwezi kaa more than 3 hours kwa kiti, juu ile kustrain. Huwezi simama kazini. Hata kulala mwenyewe kuna nalala 5 hours, sababu nikilala mo ile mgongo inaganda, inakaa kama kuparalyze. Sasa ikabidi nikae nyumbani hivyo hivyo hivyo. Hiyo ndio kazi ni sasa nikakuja niko hapo mwezi wa right mwezi wa saba. Mwezi wa saba kutoka mwezi mpaka Disemba hapo sikuenda kazi. Nikapewa barua ya kukaa nyumbani, ile daktari akaniambia huwezi fanya kazi yote. Nikakuja nikakaa nyumbani. So from last year nimekuwa nikikaa nyumbani. The only thing nilikuwa nafanya niongee na watu wenye kazini kama ni admin, a lot of stress.
A lot of stress. Yeah.
Niongee na mtu yuko kazini kama ni admin anitumie payroll headquarters ndio azidi nitumie mshahara mwezi mmoja. Ama niongee na daktari mbembeleze niandikie leave out ama sick off ndio nipewe mshahara kazini ya kusustain kulipa rent na mambo ya nyumba.
So unaendaga hospitali this period?
Nilikuwa naendanga once in a while. Wakati nilitumiwa my family na hata job kuna time walinichangia pesa kidogo, my family akanichangia pesa kidogo nikapata pesa ya kwenda hospitali. From there wakati nilikuwa hospitali, a certain lady ni student akasema shida yako ni kubwa, acha niite walimu wenye wananifunza. Now the doctors wenye wanakuwa nafunza. Those two doctors ndio wakakubali kunitibu. Wakambia tutakutibu, shida yako si ya kuja therapy once or twice a week, ni ya kuja kila siku.
Okay.
So ndio amekuwa akinisaidia. Alafu kuna another lady, my friend, alikuwa ananibeba na gari. So actually unajua lazima ubebe na gari, si pikipiki. So anikujia asubuhi, ambia driver wake jioni anikujie, anipeleke hospitali na anirudishe.
Because now you could no longer walk because you are not supposed to strain your spine.
Yeah, kuna longer walk. Yeah.
So at what point sasa utakuwa na hizi crutches?
Sasa wakati ile disc imeharibika, wakati niliamka nikaenda hospitali nilipewa crutches. So nikienda hizi therapy naenda na hawa daktari wawili wananitibu. Maana waliamua wakanitibu free. Hata sina pesa ya kwenda hata therapy. Hata hiyo 300 singe afford twice a week. So niko zile crutches zangu, nakuja kwa nyumba, jirani fulani ako hapa, rafiki yangu ndiye alikuwa ananisaidia. Kama maybe ni nguo, anisaidie kufua. Chakula apike, aniletee. Nyumba animopie.
Ooh.
So unasema uko kwako, but ni kama unalelewa na mtu mwingine kando.
All this time ufikiri kwenda ocha, labda ukakae na mama?
Unajua ile situation unapata nyumbani hamna pesa. Unatoka maisha ambayo ni ufukara.
Yes.
Unataka ku make your life because the moment ulitoka nyumbani uliamua I'm going to make my life.
At least to give back a little to my parent.
Lakini madhe mnabonganga.
Madhe tu tunabonga. Nikaona by that time kuna ameniambia twende nyumbani ukaange huko, nikaona kuna ugumu.
We.
Wewe umekaa pale, ukitaka kwenda nje wanakushikilia, ukitaka kunywa kwa nyumba wanakushikilia, na yeye ni mtu mzima. Itakuwa ni kama aibu, nikakataa.
So ikawa ni afadhali usaidiwe na majirani.
Kama afadhali nikasaidiwa na majirani. Maana sasa pale nyumbani inakuwa ni kama aibu, umeshindwa kukaa hata. Unajua ile life umeelewa, like when you go out lazima ukuwe very strong. Sasa ukirudi hauna otherwise. Ukae pale.
So because of that situation I want to maybe to imagine ya kwamba sasa even your movements are very much contained, ya kwamba huwezi toka toka ukiendaenda nini nini, labda ukitoka labda hapo kwa shopping center alafu unarudi and the small small stuff just within.
Siwezi toka. Yeah.
Now, hey, so familia rrr, we kazi char, your health ina deteriorate nini nini. Thank God ya kwamba wale madaktari wakajitolea ya kwamba watakutibu.
Yeah.
Wakaendelea kutibu kutibu, lakini crutches bado umezibeba. Now my question is, at what point sasa crutches utakuja kuachana nazo?
Crutches bado niko nazo. Crutches nikuja kuachana na moja kwanza. Baada ile improvement ikakuwa imeimprove, nikaachana na moja. Nikakuja kutembea na moja, but still I am niko kwa nyumba. So the only thing nilikuwa natumia hot water bottles. Niweke kwa mgongo ile maji moto kukanda. Natumia belt ama nachukua cushion mbili na kalia. Hivyo ndio maisha nilikuwa nakaa. Then wakati ni maisha sasa ni baadaye nikakuja nikaamua yule bibi sasa na nikajaribu kumbembeleza rudi tuongee, akakataa. Nione mtoto akakataa. Na siku moja nakumbuka aliniambia, "Pambana na hali yako kijana."
Na kweli umepambana nayo.
Nimepambana naye.
Now, recently God visited you, and of course as the viewer is going to watch, hata watu ambao walikuwa wanakujua ama ambao wanakujua bado katika eneo hili la mwanzo, vile ambavyo umekuwa ukiteseka wakati ambapo unatembea kujifanyia mambo, kama vile ambavyo umesema kwamba majirani ndio wamekuwa wanakushughulikia.
Yeah.
Na sasa that is no longer the case, because now you can be able to walk comfortably and do your own stuff and walk and even run. Hii turnaround itakujia wapi?
It around it was 3 weeks, for around 4 weeks from now, 4 weeks from now. My sister amenipea kazi ya kuuza chemicals za kutengeneza sabuni na koroga sabuni ya detergent ya maji, nakaa pale kwa estate, kaa pale kwa barabara, maanake siwezi fanya anything. Ukikaa kwa nyumba huna food. Sababu ikae pale uone watu uze sabuni, hata kama utauza kidogo, then upate kitu ya kukula. Kazi ikakuwa ngumu, hiyo sabuni nilikuwa nauzanga 30 bob sana per day ama 50 bob. Nikiuza zaidi sana nauza 100 ama 80 bob. So one time nikiwa hapo kwa barabara, I was so stressed. Ile niko na stress, naomba Mungu bibi arudi. Cause pia nilikuwa na kesi nilikuwa nimefile. So nikaambiwa ile kesi ikifaulu naweza lipa around 1.4 ama 1.6 million. So maombi yangu ni kwa ile kesi ifaulu, bibi arudi, niweke kazi, nipate kagari kangu. At least nikuwe na life. Life yangu irudi, yani ile dreams nilikuwa nazo zikuje nao zimetimia.
Yeah.
So kuwa pale kwa barabara, the only thing nilikuwa na hii simu yangu na hii earphones. The only thing nilikuwa nasikizanga Mugithi from one station to another station. Nikisikia worship yoyote nazima simu radio.
Why?
Nilikuwa na hate worship. Any gospel nisikie preaching naichukia kabisa. I remember one time nilichukua hii Bible nikaweka kwa vitabu chini ya box na nikaficha, sitaki kuiona.
Because of what you went through, you became very bitter with God or what?
Yeah, because I believe Mungu hayuko, Mungu hawezi nisaidia. Because umemuomba relationship yako kati iko na struggle isimame, kazi yako ulipo hakuna anything inafanikiwa. So I was standing, niko pale stagnant.
So you are angry, you are bitter.
Yeah.
You don't want anything to do with God or preachings or prayers or whatever.
Yeah. Yeah.
Ama ulikuwa unakuwa unaomba kisirisiri.
Maombi ni ile maombi ya I wish. Si tunaambia Mungu nisaidie. No, I wish ingefanyika. So maombi yangu ilikuwa wishes.
So this day uko pale kwa barabara, unauza sabuni, na kasimu kako na earphones.
Niko kwa barabara. Ninauza sabuni. Nikachukua simu. Yeah.
Yeah.
That day nikachukua simu, nika auto search. Kuna vile auto search simu yako inaleta station zote. Ikakuja station nyingine ya Kiswahili, nikasema hapana, sipendangi. Lakini ni ile Luba. Sipendangi Luba, mimi si mzee. Nikasema mimi si mzee. Kufinya next ilikuja 100.3.
Okay.
100.3 nilikuwa najua hii ni station inapiga bongo. But because nilikuwa napenda bongo sana. Hapo ungenitoa.
Zile za vijana vijana. Yeah.
Yeah, vijana vijana. Hapo sasa ungenitoa. Lakini wakati nifungulia tu hivi nikasikia ni preaching.
Unaongea story ya how long ago?
Nasema sasa now it's 3 week.
From now, 3 weeks from now sasa.
Yeah.
Nikasikia ni preaching. Nikimbia sana nikatoa hiyo station nikaweka Mugithi. Nataka kusikia Mugithi ile ya kudance.
Yeah.
Of which siwezi mwenyewe siwezi dance. Na dance tu kwa kichwa na kwa roho.
Yeah. Yeah.
Haya, wakati nisikia ni preaching, ile Mugithi kwa station nikasikia wameanza kuongea sana, hakuna wimbo anaweka, so nikarudisha ile station. But ile mahubiri bado ilikuwa inaendelea, nikasikia this person ni sauti kama na mtu kama najua.
Ni around saa ngapi?
Kitu around saa 7 sasa hivi mchana.
Okay. Ehe.
So nikaguess hii sauti iko na bass na ni mzito na ni sauti imeani tulia. Huyu labda ni Harrison Ng'ang'a because nilikuwa nasikianga jirani akisikia nasikia Harrison Ng'ang'a. So nikasema labda ni yeye. Nikatoka kwa ile preaching lakini bado kurudisha tena kwa Mugithi hakuna Mugithi, nikarudisha ile preaching nikaanza kusikiza. Lakini preaching ilikuwa inanidunga dunga. So inakuonyesha umefanya dhambi.
So unahama unapata umerudi, unahama unarudi.
Unapata umerudi.
So ikafika ile wacha nisikize tu.
Acha nisikize tu.
Ehe.
Ikaisha, kuna ile worship, bado worship sisikii ikiniingia maana yake nachukia.
Umesema inakudunga dunga inakudunga dunga hizi.
Lazima kuonyesha wataka Mungu akusaidie, but umtafuti, wataka yeye akuje akutafute. Ni kama unampea quotation, niko hapa nipate.
So that was the message.
That was the message. So jioni wakati nilifika kwa nyumba juu ile stress, nilifika kwa nyumba, so only thing niliomba ni ile maombi ilikuwa kwa ile preaching, wote nilifikia kwa ile preaching ndio niliomba Mungu nisaidie. The next morning hapo nikaenda nikafungulia radio asubuhi, wakati nilifika kwa barabara kasikia kuna worship, kuna praise, haya kuna station, yani nafikiri tu ile station is about worship, si mambo ati na Mugithi ama nini. So station ya Mugithi nikaweka kando. Wakati nilifika lunch nikakumbuka kulikuwa na preaching. Now it was on Thursday. Kitu Thursday hivi. So ile preaching nikasikia ni preaching inanijenga, ni kama continuation yenye ilikuwa jana ina continue ya leo. So inanijenga nikasikiza. Then nikajiuliza station ni gani? Kusikiza nikasikia inaitwa MBCI. MBCI sijaisikia. Siko najua inamaanisha nini.
Yeah.
So nilikuwa nadhani ile station labda kidogo kidogo, unajua inasema ni ya hii area peke yake. Hata sijui inasema ni nini.
Yeah.
Then wakati nisikiza preaching nikasikia imenijenga, nikasema I'll be listening to this. So nikiwa pale kwa barabara nikasikia wakisema tumekuwa na prayer festivals na zinaisha the next 3 days. So nikasema kama walikuwa wanajifunga kufast, hata mimi naweza fast. Nikasema let me now fast nione kama shida zangu zitaanza kupungua. Because from that day nianza sasa kuweka ile station completely kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikajifunga siku ya kwanza, jioni nilikuja nikajifunga nikasema nakula jugu peke yake.
Na ulikuwa unafanya fasting before?
Sikuwaifanya fasting ever.
So ukasema nitajaribu fasting.
Let me just nijaribu fasting. Wakati nikuja kufast nilifanya siku ya kwanza nakula jugu peke yake. Na kwa hiyo nyumba sikuwa na unga, hata unga nipewa na mama mwingine rafiki yangu pale akanihurumia akanipea. Nikasema na fast na jugu peke yake. Jugu kidogo hivi kama ya 10 bob na maji glass. Nikakula siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu nikasikia hapa, nikizidi ya tatu nitakuwa nimekufa. Nilikuwa naomba ni kama ni make commitment na Mungu akasema let me try to fast now. Ile serious.
Wow.
Nilikuwa napita kwa barabara nikikuja hivi, maana yake sasa nilikuwa nabebwa na watu wa boda. Nilikuwa nauza 30 bob nimlipe leo. Kesho nikiuza nitampea leo. Yaani sasa nimelipa ya jana, nimelipa ya leo. So kesho leo nikiuza nitamlipa ya jana. Hivyo hivyo.
Yeah.
Niko na siku moja nisijalipa. So akafika pale akaniambia hatuwezi fanya kazi hivi. Wacha tukubebe sasa free. So nikitoka pale kwa barabara napandishwa pikipiki, nakuja kwa nyumba, ikifika kwa gate naingia.
So wanakubeba because you can't walk on your own.
Siwezi tembea peke yangu. Niko na crutches lakini kile hata siwezi sababu siwezi fika hata kwa nyumba.
Hey.
Unaona?
Hey. So wacha nijaribu kufast.
Nikajaribu kufast. The third day nikashindwa. Nilipita pahali kuna mtu alikuwa anauza mandazi. Nikasema acha nikule tu mandazi leo. Nikatoa 20 bob. Kabia nipea 20. Nilikuwa nataka kununua moja ya 5 bob. Kabia nipea 20. Wakati nifika kwa nyumba na hiyo mandazi, nikachukua mandazi yangu nikakula yote kama nimekaa chini na maji. Kasikia sijashiba. Nikaenda jikoni, ile crutches zangu nikaekelea jugu na pan. Nikapika jugu kama mikono mbili hivi nikakula. Wakati nimaliza kukula nikasikia hapana, nimefanya dhambi. Nika feel guilty.
You felt guilty.
Na feel guilty. Kwa sababu unaenda kuomba, umeshamaliza kukula. Naenda kuomba na feel hapana, nimefanya makosa. Mpaka ile breakthrough ya maombi hakuna. Nikasema now let me start again. Nikaanza kukula sasa ile jugu na maji. Jugu na maji.
And you're still listening to MBCI.
MBCI kila siku kila siku. In fact hata nilikuwa naandikaga notes. Nilikuwa naandikanga notes at least ukija kama kuna verse maybe seme kama kuna maybe verse amesema, then hapo chini nitaandika ame explain aje. Nikuja kusoma Biblia ile verse, nichukue explanation yake na explanation yangu. That time nilianza kusikia sauti ya the, and now ile sauti nilikuwa nakwambia kama ni ya Harrison Ng'ang'a. Akasema naitwa Apostle John William.
Nikauliza mama mwingine pale, unajua pastor? Nikamwambia namjua, ni pastor mwingine we. Sasa mimi nikaendelea kusikiza. Lakini hata sura yake siwezi kuambia anakaaje.
Hujawahi muona, hujawahi msikia, umekuja kumsikia.
Sijai muona, sijai msikia.
Okay. So you continued listening, listening, listening.
Nikaendelea kusikiza kusikiza.
So umeendelea hii fasting ya njugu na maji, njugu na maji.
Yeah, na maji. So nikasema I'm going to do it for a whole week. Kuna preaching alisema, akasema Mungu anakuja kurestore the power alikuwa nayo. The power that was given to the disciples back to his church, the original power of Christ. So everybody mwenye ako lost, let's pray, tumuombe. So I just pray, nikaanza kuombea anybody ako na tabia mbaya, any kind of sexual immoralities, adulteries, maybe worship of idols, all those things ambao wame lost, even every generation nilikuwa na pray. Wakati nilikuwa hapa, nikati nilikuwa naomba, nilishindwa kuomba, nikaanza kulia. Nao sijiombei,
Unaombea watu.
naombea watu. Because I felt hata mimi nafikiri si mwenyewe hata sina dhambi, watu wako na dhambi, but in between ya watu me I'm among them. So nilianza kulia, but my concept ya mind ilikuwa inaniambia naombea watu.
Yes. Ah.
Nililia, nililia almost 20 minutes. Wakati nilienda kulala nikasikia sauti, because hata kama ungeniambia before Mungu anaongeleshanga watu, nilikuwa nakaa ni jokes. Nikasikia sauti ikiniambia, my son, before hii wiki ishe, I will be with you.
Ngai. Ya kwamba my son.
My son, before hii wiki ishe, I will be with you.
Sasa uli understand ni nini hiyo, unaambiwa nini?
Me, that's the first time niseme tangu niseme nimeokoka. Sauti ya kwanza kusikia.
Ulisikia ikiwa audible voice ama ni, it's a conviction ama
Ile from the, yeah, something I feel like ulikuwa hata maybe unafanya something, unakuwa distracted kabisa, that the voice it came very clear to me. So back on my mind nilikuwa najua hii voice I have to wait it before, because nilikuwa namaliza the fasting on Wednesday. Kuna ngoja before hii Wednesday ifike nitakuwa nimeona something. So 24th on Thursday, that was 24th September on Thursday.
Just the other day.
Yeah.
Yeah.
Kulikuwa na preaching, kulikuwa na preach na Apostle Kimani. So nikaisikiza, nikaisikiza. It's about building the capacity. So akasema for you to have the power to do what you want to do in your life, there must be the capacity built in you for the Holy Spirit to manifest on what you want. Maybe uko na calling. That calling lazima uko na ile capacity ya hold the power for that calling, ikimanifest uweze kuifanya. So nikafikiria preaching imenishika, imenishika sana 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 because it was deep. Nikafeel mpaka niko relieved. Now akili yangu iliniambia now I'm going to pray for people to change, wamkubali Mungu kama vile nilikubali Mungu. Maana mimi sikuenda kanisa nikawaambia ati kubali Yesu.
So umekuja kumkubali wakati ambapo umeanza kusikiza wakati wa toba.
Wakati nianza kusikiza MBCI. Yeah.
Yeah.
Wakati hapo nianza nikasema nimemkubali Yesu from kipindi kianzia maybe ya mchana, jioni, kwa kile station, kwa kile mtangazaji ambaye anaingia akiomba hiyo maombi ya toba lazima nirudie, nirudie, nirudie. Maana nilikuwa nasema nikirudia mara mingi nitakuwa nimeacha dhambi. Maana itakuwa inanikumbusha nimekubali, nimekubali, nimekubali. Hiyo mchana wakati alikuwa anazungumza akasema you have to be the capacity the Holy Spirit come ndani yako. So nilikuwa najaribu sana, nimeanza kujiombea na kuombea watu ambao wanafanya dhambi. So that time wakati namaliza kuomba nikainama pale kwa barabara hivi, nimeweka nilikuwa na hood, nikaweka mpaka hapa kwa shingo. Nikaweka earphones, nikafungua Biblia nikaweka hapa. Yule mtu mwenye anapita, akaona nimeangalia hivi chini, aone mdomo yangu ina move ama naongea, asikie na adhani naongea na nasikiza wimbo ama nasoma Biblia.
Na ni kuomba unaomba?
So hii nilikuwa naomba. So ile music ikiwa kwa masikio siwezi sikia kama naomba na kwa sauti. But mtu akipita hana shughuli kwa sababu ile jamaa wa crutches amekaa pale. Tumezoea kumuona na crutches, tumezoea kumuona na earphone kwa masikio. But ile niko tempted mtu asikuje kushindwa, ai mtu anakaa kwa barabara akijiongelesha aje. So nilikuwa nafungua jicho moja. Then nikajiuliza, mbona naogopa watu wakisiona nikiomba ama nikisoma Biblia sababu nimekaa karibu na barabara kuliko nimuogope Mungu. Ni kama basi naabudu hawa watu.
Hey.
Nikafunga macho yote bila nikaanza kuomba kwa sauti. Wakati nilimaliza, nilikuwa nimemaliza nikikaa nimemake covenant na Mungu. Nikasema crutches sitatembea nazo because nikia voice ikiniambia achana crutches. Nikamake covenant. Wakati nimaliza na kuomba nikajiuliza, mbona nimemake covenant na siwezi kutimiza because sitatembea bila crutch. Lakini nikasema ile voice ya kumake covenant na Mungu kaniambia don't undo. Wakati jua ilikuwa imewaka nilikuwa naamka, huyu msichana alikuwa na msichana kwa pale kwa M-Pesa, aitwa Ruth rafiki yangu. Alikuwa ananishikia kiti asubuhi nikifika pale nikishuka kwa pikipiki anishikie kiti nikalie chini, jua ikiwaka nikuja nichukue niweke pale ndani. Jioni vile vile nipandishe kwa pikipiki hivyo hivyo.
So wakati niliamka nikaacha crutches pale nje, nikachukua kiti yangu ya plastic kama sana najishikilia hivi chini. Nikastumble hivi.
Oh, so unatembea kwa ukiwa umeshikilia kiti. Yeah.
Kidogo kidogo nikafika ndani. Akaniuliza, "Mbona unatembea hivyo? Hutaharibu mgongo, hauko sure haribu mgongo?" Nikamwambia nafanya exercises. Kulikuwa na mama mwingine hapo kana anaitwa Mama Jerry, pia akaniuliza the same. Mama Wangari, sorry. Akaniambia, "Hauharibu mgongo?" Nikamwambia nafanya exercises. Nikaingia pale ndani. Jioni wakati jua ilisha nikarudi nje kuuza. Nikae pale chini nipate customer mmoja, nikakaa nikachukua ile crutch yangu, na mimi ile kiti yangu nikatoka nje bila crutch. Wakati sasa nilifika jioni kuja kwa nyumba, nikaletwa na pikipiki, nikaingia kwa nyumba kama kawaida.
Kama kawaida. Yeah.
Now the day on 25th Friday September.
Yeah.
Nikaamka asubuhi, nikajitayarisha. Maana sasa pale kwa barabara kuna mtaro inachimbwa ya kuweka mifereji ya maji. Kulikuwa na mtaro siwezi ruka unless nirukishwe manuke na crutches. Na nisha kumake covenant na Mungu siwezi tembea bila crutch. So it's a battle between the mind, ni kuende na crutch ama nisiende nayo.
Hey.
So wakati nifika Kuna kung'ang'ana.
Kuna kung'ang'ana hapo. Yeah.
But still nakumbuka niko kwa prayers, niko kwa fast na sitaki kufanya makosa. So nikachukua crutches yangu nikasema naenda nayo, lakini Mungu anisamehe leo kwa kwenda na crutch. Kufika pale nikaruka pale kwa ile mtaro na nikatembea. Kutembea almost 5 meters, nikafeel kabisa hapa siwezi tembea na crutch. Kabisa nikashindwa. Nikasimama. Kuangalia nyuma nikaona mtoto mwingine jirani, mtoto kadogo tu. Akaniambia, nikakwambia shika hii crutch nirudishie kwa nyumba nitakuja kukujia. Akaniambia unatembea na nini? Nikamwambia nitatembea bila crutch. Na ukianguka? Nikamwambia siwezi anguka. Another two step watoto wengine wakaniuliza, ile kwa ile vitu ya kutembeanga hivi umeweka wapi? Nikamwambia niko kwa nyumba nimeacha. Na ukianguka? Nikamwambia sitaanguka. Kutembea tu kufika kwa barabara hivi, nikaona lori iko katikati ya barabara na kando ile nafasi imebaki kuna matope na maji. Na niko na slippers. So is either nipitie hapo, ningoje lori iondoke ama nirudie crutch. The best option ilikuwa kurudia crutch.
Ukarudia tena crutches.
Kuangalia nyuma nitie mtoto analetea crutch hayuko ameshaenda. So nikaona kurudi nyuma
Na kurudi umerudi ukitembea?
No, sasa nimefika pale kwa lori.
Yeah.
Nataka kupita kwa ile matope. Sababu siwezi pita bila crutch, lazima nitie crutch. Kuangalia nyuma hakuna crutch, mtoto ameshaenda. So the only thing imebaki ni kutembea kwa ile matope nipite. Nikatembea nikapita.
Na unaweza kutembea sasa peke yako?
Ni ile tu na stumble. Because a distance of 100 meters, tuseme 100 ama less, nilienda na 1 hour 46 minutes. Nafika pale kama nimesweat. So wakati nifika pale msichana kuniona akaniuliza, uko sure hauharibu mgongo? Akaniuliza tena, huyo mgongo hauharibu? Nikamwambia nafanya exercises. Yule mama akaniuliza the same same thing. So hivi nikapewa kiti nikakaa pale chini, lakini wakati nikaa pale chini niweka mikono hivi nyuma, nikashika mikono hivi kushikilia. Sikufungulia hata ile redio kusikiza mahubiri. Lakini kwa jua sababu lunch hour lazima nifungulie, nikafungulia around saa 6. Ile mahubiri ikaendelea. Wakati nisikiza ile mahubiri jioni nikabebwa kama kawaida nikaletwa kwa gate. Sababu kulikuwa kumenyesha sana. Yule mtu wa bodaboda wakati nifika pale kuna kwa hiyo mvua inamwagika. Niko na karatasi yangu na bucket yangu ya kubeba sabuni sababu sina chemicals, sina sabuni imeisha na kuna nikoroge ingine.
Okay. All right.
Kufika pale nikamuuliza sasa hapa nitapita aje? Afadhali ningekuja na jembe, hawa watu wa Kanjoni zike mtaro wakuja wazibue tena. Akaniambia usijali, shikilia imani. Nakumbuka ile imani na bado naombea kwa nyumba. Haya, akaniambia acha nikuitie jirani yako hapa akuchukue. Kuna jirani yangu anaitwa George na msichana mwingine pale hivi kwa barabara mzanga fruits. Ndio nishika mkono mmoja hii side, mwingine hii side. Nikafikishwa kwa gate. Wakafikishwa kwa gate, msichana akarudi, jamaa tukawa tunaishi naye plot moja, tukaingia, akanikuja kama ameshikilia, akanichukua bucket yangu akaweka kwa nyumba, akanifungulia mlango nikaingia kwa nyumba.
That time uko na pain.
That's when kuna pain. Maana nifika hivi kwa nyumba, hata sikuwa na plan kwamba nilikuwa na plan kwenda kulala.
Yeah.
Na ni siku ile sikuwa nasema kesha siwezi kosa.
Yeah.
Nikakaa chini kwa pale chini tu kwa kiti nikakaa chini. Nikasema kesho sitaibeba, sitaiacha kutembea bila crutch na sitaitoka kwa nyumba bila crutch. Apostle alikuwa amesema the thing about hufai kusema. Ukiambiwa usifanye hivi, ukipewa a divine instruction, mara zingine si vizuri kukeuka. Nikasema labda Mungu ananiambia nisiongee, wacha ning'ang'ane na maombi kwanza. Nikachukua ile maji na chupa, nikaombea ile maji, nikaomba, nikaomba, nikachukua ile chumvi, nikaombea, then nikaanza kuspray kwa nyumba nikisema in the name of Jesus. Sasa kutoa ile mapema mpaka nikafungua mlango sababu sasa niko na imani, nasikia iko strong. Lakini bado ile hata kusema in the name of Jesus ilikataa na ikatoka. Nikaanza kustammer. Nililala nikaamka saa 6 kuomba, hapo ndio nilipata breakthrough. Now that on Friday nikasema simeshindwa kuomba, sina breakthrough.
So hii maji na chumvi ulikuwa unataka itoe mapepo.
Itoe mapepo sasa kwa nyumba. Because kwa belief nilikuwa naamini chumvi wakati nimeombea na maji it can cleanse.
Using the name of Jesus because iko na power.
So ukafeel no breakthrough.
Hiyo sasa Friday nikasema nilifanya hivyo last week kutumia chumvi na maji.
Mm. Mm. Mm.
Hii sitatumia chumvi na maji because devil ataona ni kama naabudu maji na chumvi. Tatumia in the name of Jesus.
Mhm.
Nikapiga magoti, nikaekelea kichwa kwa pillow. Nikaanza kuomba, nikaomba, nikaomba, nikaomba. Wakati mtangazaji alikuwa kwa radio, MBC radio. Sasa unajua sasa sina TV ya kuwatch, nasikiza radio. Alikuwa akasema naona anajiandaa jiandaa praise and worship nikurukisha kwa mkesha. Nikaendelea kuomba. So ile praise and worship hata sikusikiza because bado niko kwa maombi.
Mhm.
Wakati apostle walianza kuhubiri, ndio hapo nikaanza sasa nikarudi kusikiza mahubiri. But wakati alimaliza kuhubiri nikasikia mahubiri ni kama ushisikia ni kama umejijenga wewe mwenyewe your own personally, but mtu anakuja akakosoa makosa yote kuna amekubomoa.
Mhm.
Nilikuwa naomba hivi, kumbe nilikuwa naomba ni kama I'm manipulating God. I was doing it like a duty, I was doing it like a religion instead of yani kuomba na kama unaomba Mungu direct, unaona.
Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
So nikasikia yani kama nimefanya dhambi tena. But nika remain, I'm fasting and I'm praying na nika continue. So akaomba, akaleta ile maombi ya toba. Akaleta ile maombi ya toba pale, nikairudia. But wakati nimaliza kuirudia, nianza kulia.
Mhm. Mhm.
Sasa hiyo nimelala chini kwa floor.
Yeah.
Nianza kulia.
Mhm.
Nikalia, nikalia. Akasema mtu ako na ugonjwa hii, acha tuombe. Unaombea kazi nini nini? Akasema acha tuombe. Nikaanza kuomba, breakthrough ikaanza kuingia, kuingia, kuingia. Sasa akisema tuombee ugonjwa, mimi siombei ugonjwa wa mtu yeyote. Mimi naombea wale ambao wamefanya makosa wamrudie Mungu kama vile mimi nisema nimemkubali Yesu.
Hata ukumbuki crutches at that point.
Hata sikumbuki crutches.
Yeah, so ukaomba.
Because maombi yenye nilikuwa najiombea mimi nipone, nilikuwa najiombea wakati nianza kufast.
Mm.
But hii usiku kwa hiyo mkesha nianza kuombea watu wenye wamepotoka.
Mhm. Yes.
Akaomba, akaomba. Wakati alisema kama uko na shida ya mgongo, nikanyamaza kuomba. Nikafikiri ama ananiongelesha because preaching yake imekuwa ni kama inaniguza. Everything anasema ni kama inaniguza.
Mhm.
So nikanyamaza. Nikajiuliza mbona amesema nituombee mgongo?
Na wewe ni mgongo imeishi kukusumbua. Yeah.
I think kama sikosei alisema wekelea mkono yako, tujui kuchukua mkono yako penye kuna ugonjwa something like that. Wekelea mkono tuombe. Hiyo nimelala chini. Nikiwekelea mkono yangu ya right kwa spinal cord. Sasa nikaanza kuomba. Akaomba, akaomba, mimi bado naendelea kuomba. Akamaliza. Praise worship ikaingia, ikawekwa. Mimi nikaendelea kuomba, nikaendelea kuomba. Ikafika pahali sasa I'm now speaking in tongues. Na ndio nikuja kujua I'm speaking in tongues for my first time. Nisikia naomba, sijui kenye naomba na siwezi kuambia kile sauti natania, yani hiyo lugha sijui. Nikasema let me test. Niko kwa maombi but I'm testing God. Nikasema let me make a sentence kwa Kiingereza vizuri, in the mighty name of Jesus Christ. Niseme vizuri mpaka mwisho na Kiingereza nione kama na stammer ama naongea in tongues. But the moment nisema in the name of Jesus, hivi hata si kutoka in the name of Jesus, nikastammer ikaenda kando yote. Nikajua hapa ni Holy Spirit, hakuna kung'ang'ana. Jana niliomba on Thursday wakati of building the capacity.
Guy. Yeah. Yeah.
Now ni Friday usiku kwa mkesha 25th. The Spirit imemanifest kwangu. So nikajua kumbe ile imani nilikuwa nayo jana imejaa ndani yangu, kufanya nitembee bila crutch kidogo, lakini na stumble. Nimefanya nini? Ndio nimekuja hapa. So nikaomba, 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 nikaomba mpaka nikalia. The moment iliisha kabisa sana, the music kwa studio imewekwa ngoma za kawaida kwa studio.
Mhm. Mhm.
Nikakaa hivi nimefunga macho, nimelala chini kwa floor. Nilikuwa nahisi kama vile mtu amemaliza kulia, husikai kuongea, unataka tu kunyamaza.
Mm. Mm. Unatulia tu.
Nimefunga tu macho.
Yeah.
Wakati nifungua macho, nilipata carpet imerudi side moja yote. Nilikuwa nimelala, kwa nilikuwa nimelala hivi.
Mhm. Mhm.
Nimerudi hivi side na mimi nimepinduka nikaangalia huku kando hivi.
Mhm. Mhm.
So nikajiuliza ni nini imehappen. So nikasema nimemaliza kuomba. So nimemaliza kuomba hata nikiombea ile mgongo. So niamke because maombi imeisha, nienda nikalale.
Yes.
So ile mentality ya kuwa nimepona haikuwa kwa akili yangu. Sikuwa naomba nikijua nitapona kesho, kesho kubwa na next month.
Mm. Oh, so at that particular point aufikirii nimepona ama sijapona.
So wakati
We unataka uamke ukalale sasa.
Yeah, na nataka kuamka nikalale.
Yeah, so hujafikiria mambo ya mgongo wako saa hiyo.
Mtafikiria mambo ya mgongo.
Okay.
Nikiwa pale kwa kuma nilikuwa naomba na imani nitapona, lakini on certain time, ati niseme kama specific time sikuwa nayo kwa akili.
Mm. Yes, yes.
So nikiamka pale, mguu nilikuwa nafanyaga hivi, haigesimama.
Mhm.
Tena ingine haigesimama ila straight, lazima nishikilie hapa kwa hip bone, niweke vidole hivi ndio nisukume hivi iende. Sasa kama sina crutch, lazima ni make step ngapi? Mbili, hapa mpaka pale.
Lazima ungefinya?
Lazima ningefinya hapa.
Mhm.
Kama sina crutch nimesimama sasa.
Mhm. Mhm.
Na alafu nifurute mguu hivi mbele na ifuruta chini hivi. Then ingine lazima ina shake shake hivi yote.
Wow. Yeah.
So wakati nilikaa chini, unajua ukilala una chini lazima ushike ukuje mguu mmoja, upige magoti na ingine ndio usimame.
Mm. Yes.
Wakati nimepiga magoti nasikia hakuna pain.
Nikilala chini kwa floor kama nilikuwa naomba, nilikuwa najishikia na crutches ama nashika kiti ndio niende chini.
Yeah.
Nikiamka the same, lakini nikiamka sijishikilii anything na sisheki mguu.
Yeah.
Nikapiga magoti, nikasimama. The moment nikitoka chini, mkono yangu haijatoka kwa mgongo because of the fear. So nikasikia sauti. Nasikia kwa joint ndani kama joint inalia. Kuna vile joint inalia. Nikasikia hivyo. So nikajiambia wakati diski tatu zilikuwa zimeharibika, ilikuwa inalianga hivyo. So unless imeharibika tena zaidi juu ya kulala chini. Nikasi ama ni kifua, sababu nilikuwa nimelala na kifua. Kasikia hapana, si kifua. Nikawekelea mikono kwa kifua, nikabreathe, nikifanya hivi, kifua iko sawa.
Kifua kiko sawa.
Nikarudisha sasa mkono yote mbili kwa spine, nikifinya finya, hakuna pain. Sasa nimesimama, nasikia nikinama hivi, nasikia sauti. Wakati ninama saa mara ya mwisho hivi kuinama hivi, mguu sasa haistambu, hainami, lakini hata si shake, hata si pain yoyote. Nika make step ya kwanza na ya pili. Sasa na uoga. Nikaona niko sawa. Nikasema sina pain na si shake hata pahali. Let me jump. Nikaruka mara mbili.
Kai.
Hivi nikaruka tena. Hakuna anything. Nikasema thank you Jesus. Nikaona hapana. Kweli kabisa nimepona because nilikuwa naona kwa TV watu wanapona hapa, naona kweli
So at that point that's when it hit you, kuna kitu kimefanyika.
Kuna kitu imefanyika. Nikaona ile power, the power of the Holy Spirit nilikuwa naombea on Thursday, Apostle akiomba. Yenye nilikuwa naombea hapa wakati nimelala, wakati alisema like kuombea kama kuna shida ya mgongo. Imekuja kanihit kwa mind, now imemanifest.
Wow.
Because deep in my heart nilikuwa na faith nita heal. The power of the Holy Spirit agia ndani yangu, nilikuwa na that faith, strong faith. Nikasema let me make a step. Nikatembea mpaka pale hivi, nikafika pale nikarudi. Kuna natembea vizuri. Nikasema let me test. Nilifungua mlango, then nikakaa hapa, nikasimama hapa. Na nimeondoa mpaka curtain. So I just want to learn
Ukimbie.
for the first time from 2017 nikimbie nione kama nitaanguka ama nitasikia uchungu. So before ni make step najua nikimbie ama nisikimbie, nikimbie ama nisikimbie. Nikakimbia once mpaka nje na nikarudi. Wakati nilirudi sikusikia pain. Sasa nikasikia niko very very excited. Na nikafunga mlango, nikarudi kwa nyumba. By the moment nilifunga kwa mlango, hapo ndio niweka uoga. Because naanza kusikia nyumba, nikaanza kuingia kwa room, kama unaingia kwa mlango nasikia the next room kama kuna mtu wako hujui ni nani.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hiyo uoga ikaanza kunishika kwa nyumba. Siwezi kaa pahali moja. So hivi niwasha light zote kwa nyumba. Lakini si ile uoga bado iko na shake, natetemeka hivi. Because sasa ile concept ya kwambia nimepona haiko, haijakuwa clear kwa mind. Nilifungua mlango nikae nje kidogo sababu niko nyumba naogopa. So nikajua hapa ni the Holy Spirit. Nikakaa nje nika breathe in, breathe out, breathe in, breathe out, nikarudi kwa nyumba. When nirudi kwa nyumba, nikabado niko ile excited, nikaenda nje. Nikaanza kuruka ruka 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 ruka.
Oh my God.
Ndio jirani akasikia kuna mtu anaruka ruka nje. Nikaona
Oh, sasa hiyo ni kama saa ngapi?
kitu saa 8 inaelekea saa 9 sasa ya usiku. Nikaona anafunga mlango, akaona nikiruka shule anaruka ruka nje. Nikarudi kwa nyumba nikafunga mlango. Nikachukua simu yangu. So nikafinya dial, nataka kupigia maybe my family members niwaambie about the nini. Lakini wakati nimefinya namba yake hivi dialed, nakuja kama nimeipita mara mingi. Na napita napita, shule nilikuwa nafanya nini? Kumbe nataka kumpigia. Nikapigia my sister anaitwa Josephine. Wakati nipigia ilikuwa saa 9 huko ikielekea saa 5 ikielekea saa 9, karibu ifike saa 9. Nikamuuliza uko wapi? Akaniuliza kwani naweza kuwa wapi saa hizi? Si niko kwa nyumba. Namuuliza maswali mengine yani haina hata mpango because hata akili yangu ni kama imeenda kando.
We.
So akaniambia niko kwa nyumba. Unasema nini? Nilikuwa nikamwambia nimepona. Kaambia tumepona. Kaambia tena nimepona. Kaniuliza kwani ulikuwa mgonjwa? Nikamwambia nimepona mgongo. Nimepona mgongo. Umefanya nini? Nilikuwa naomba. Akaniuliza mbona mara zingine uponangi?
Oh.
Akaniambia ama unacheza? Nikamwambia mimi sichezi. Nimepona ya ukweli. Nikamwambia una joke. Nikamuuliza nawezaje kuwa na joke? Nikamwambia napona mgongo na nilikuwa nacheza na maombi. Akaniambia hutembei na crutch? Nikamwambia sitembei na crutch. Haulimp? Haulimp. Hata ukinama usikie hata pain? Nikamwambia si pain. Nikamwambia unaota? Nikamwambia sioti, mimi nimekaa chini. Ongeza volume. Ongeza volume ya radio. Akasikia. Nikamwambia hapana, siamini. Gongesha miguu na utembee kidogo. So chukua simu yangu nikaweka loudspeaker, nikaweka chini kwa floor. Nikaongesha miguu. Akaniambia hapana. Uko sure? Kama uko sure, panda pikipiki kesho ama upande gari ukuje town nitakulipia kazini.
Because she could not believe it.
Hangeamini.
And finally she got to see you. When she saw you,
Sa nikakata simu nikapigia my mom, nikamwambia my mom, yeah.
the same same night.
Mostly ananiitanga John. Nikamwambia hello, akaniambia John, Kakwenda mtoto wa hurira. Yani kuna ubaya sababu unanipigia saa hizi saa 8.
Kwani kuna ubaji umenipigia saa hii? Yeah. Yeah.
Kabia hakuna ubaya. Nilikuwa kabia nimepona. Ati umepona, umepona wapi? Kabia mgongo. Umefanya nini? Kabia nilikuwa naomba. Unaombea wapi? Kwa nyumba. Peke yako? Nikamwambia eh. Basi hiyo ni Mungu. Akaniambia uko sure hauoti? Kabia mimi sioti, sijalala. Nikamwambia sawa, kesho enda kanisa ushukuru kama ndiye Mungu amekuponya. Akapigia sister yangu. So akamuuliza, hebu sikia venye Masha anasema kama ni ukweli. Sister yangu akamwambia ni ukweli, ameniambia hata mimi ameniambia hivyo. So wakati the time simu niamka asubuhi, mama akaniambia enda kanisa kwanza uombe, ushukuru Mungu. Sikubali mtu mwingine akuone kwanza, ushukuru Mungu.
Yeah.
Then uende watu wakuone. Nikaenda church nikaomba mpaka kitu saa 7, nikaenda sister yangu. Tukaomba tukashukuru. Wakati tumekaa baada ya kufungua duka sasa tumekaa kaa pale hivi.
Hey. Hey.
Bado hawaamini. Wananiangalia hivi wananiuliza, aji. Aji. Nikamwambia ni imani.
So you, what are you feeling? Like
Sasa ina feel tu kutembea. Because imagine for around almost 4 years hujatembea. Hujawalk hivi na miguu yako straight hivi kutembea.
freely, hujakimbia, hujainama, hujainua mguu.
Hauna pain yote. Yeah. So na feel tu kutembea. Because niliwaambia that time wakati nilikuwa naomba ilikuwa do or die. Because hii yenye nasemaga ati try my level best. Nasema do your level best kaza kufika your level best.
Yeah.
Is do it with all cost. Nilikuwa naomba with all cost nipone. Anything can manifest in my life.
No, mtazamaji, nataka kwanza tuweze, kwa sababu John anajulikana katika eneo hili la Mwanzo na baadhi ya watu ambao hata wamekuwa wakimsaidia, wengine ni wafanya biashara, wengine ni marafiki zake, uweze kusikia vile ambavyo waliweza kuona ushuhuda huu kama vile ambavyo John anatuelezea after God did it, because that was the hand of God at work. Na wakati ambapo nilikwambia kwamba there is God in heaven, sikuwa nakwambia tu kukuchocha, no, it is the truth and that is how it's always gonna be. So tusikie baadhi ya watu ambao walikuwa wanamjua, ambao ni wenyeji katika eneo hili la Mwanzo, then tukirudi na John we'll be concluding.
Huyu kijana mwenye anaitwa John ni jirani yangu na nilimjua tangia kama hajagonjeka na venye aligonjeka na venye alianza kwenda mpaka na scratches, na tumeona Mungu venye amepona. Ati saa hii hatembei hata na scratches. Tunashukuru Mungu.
Utukufu na sifa zote zimrudie Mungu kwa kuona John anatembea tena na miguu yake. Kwa ukweli huu ni Mungu na tumemwona kwa njia kubwa sana.
Mi ni jirani ya John, nimemjua akitembea na crutches. Hata saa hivi vile tu nimefika nikaona anakimbia, mi nimeshangaa, nimeshangaa kabisa. Seriously, sikuwa najua. Na nimejua kweli Mungu wako. Hata hii maneno ya TV nitakuwa nasikiza, kumbe it really works. Unaona, sometimes we ignore things, but ni poa when you witness next to you, you unaamini sana.
Tumekuwa tukimbeba maana hawezi tembea, tunamtoa kwa nyumba, tunamleta hapa Mwanzo mahali pake pa kazi akiuza sabuni. So mimi kama mwenye nilikuwa nikibeba nilistuka sana, lakini kwa sababu mimi ni mtu nimejua Mungu anaweza tenda, nilifurahi sana, ni kwa sababu Mungu alitenda. Na nashukuru Mungu sana.
Mimi nilimstukia John amefika, watu wananiambia mama Wangari, kuja uone John, kuja uone John. Sasa niko na ushuhuda kwamba Mungu amemponya John.
Nikamwambia John amuka. John alipoamuka nikaona anatembea. We do all glory to God kwa sababu Mungu ameponya John.
Monday ndio nikamuona kama nimetoka place nyingine na hapa hivi. Kama nafunga gate nikamshtukia ndio huyu kwa meza yake ya sabuni. Nilisikia nimeshtuka. Alafu sasa vile nikakuja nikamuuliza guy, yani John ulikuwa una pretend? Akasema hapana, ni maombi. Sasa vile nimesema hivyo watu si wakakuja wakaja hapo wakaanza kumuuliza. Mimi nikabaki hapo nimesimama nimeshindwa kuongea. Sasa machozi tu ikaanza kunitoka.
John, those are the people who knew you around this place and they still know you. Some are your friends, businessmen and women.
Sure.
Na kama vile ambavyo umesikia wanasema kwamba wameona mkono wa Mungu waziwazi, si kusikia muujiza ulifanyika.
Yeah.
Huu ni muujiza ambao wameuona wenyewe, maanake wanakujua.
Yeah.
Ukiangalia safari yako vile ambavyo imekuwa, licha magumu yote ambayo umepitia, and today you are here, ukisema ukuu wa Mungu na vile ambavyo Mungu amekuwa na mwaminifu na amekuponya, you no longer use your crutches. Of course, mtazamaji hata ameweza kuona your crutches kwenye kioo cha runinga na mpaka sasa hivi anaziona, na all those documents za hospitalini na mambo mengine yote hayo. What can you tell God?
I want to say God is so faithful. Because you see the first time nilikuwa naombea gari, kazi, bibi, compensation.
Lakini sababu nilikuwa nimeshikilia ile imani na kumwamini. Because sisi kwake ni kama watoto wadogo. Anakupea kenye anaona ni kimzuri na wewe si kenye unaomba. Akaondoa what I was praying for, ambao hazikuwa na maana, akaweka kuponywa. Maana yake ni kuomba gari, si kubwa na gari, ni kubwa na miguu.
Yeah.
Then Mungu ana manifesting in your life according kama amekuita your calling, you can never learn. Mungu ananiongelesha, anataka nimtumikie. So then nika confess on my own self through God and through Jesus Christ that I'm going to serve God. Because kawaida yangu mimi kuwa I'm born again, nilikuwa nachukia anything to serve, like any Pentecostal church nilikuwa nachukia kabisa kabisa kabisa.
But now God has revealed himself mighty to you.
But Mungu amereveal himself to me with a message that anataka nimtumikie. So nikaamua hivi, I'm not going back. I'm not going back. It is serving God and God forever.
You live for him because of what he has done in your life.
For him. Yeah, yeah.
You no longer use your crutches now.
I never, never my I can learn everything.
You can walk, you can run, you can jump, you can do everything on your own. Praise be to God the Most High.
Praise be to God.
And here you are.
Yes.
Huyu mtu ambaye ni mgonjwa ambaye anatazama hichi kipindi ama anatazama haya makala, yuko hospitalini kama vile ambavyo ulikuwa in and out of hospital ukiambiwa ripoti mbalimbali, na amepoteza matumaini, ametamauka, amekuwa very bitter vile ambavyo ulikuwa bitter na Mungu pia. I want you to address that person in 1 minute ukiangalia kamera yako.
Nataka nikwambie, mi mwenyewe sikuwa naamini Mungu anaweza niponya. Nilikuwa naamini surgery peke yake inaweza niponya. Wacha nikwambie, kama uko hapa unataabika, ndoa yako imeharibika, we ni mgonjwa, uko kwa kitanda, daktari amekupea ripoti akakwambia this is the final report. The final report ni ya Mungu peke yake. The only thing you need is a strong faith na imani ambayo iko na sincere faith, ile maombi bila kubabaika, because at the 11th hour Mungu ana manifest.
Amen.
Mi sikuwa na believe I can be born again, but through MBCI Radio, not TV, naweza kiri niseme Yesu ni Bwana.
Amen.
So if you are there discouraged, this is not the final report. Press on. Mungu wako, Mungu anakujua. Na the reason amekuweka hapo, na the reason he is always with you. So in between that tribulation, fight God.
Amen.
Yeah.
And you believe ya kwamba chochote kile ambacho adui alikuwa ameiba katika maisha yako kinarejeshwa. Maanake kama uhai ama kama afya yako imeweza kurejeshwa, nini kingine ambacho hawezi akaregesha?
Hakuna kitu hawezi regesha.
Kwa sababu ni Mungu mkuu.
Sababu ni Mungu.
And na nguvu ya maombi pia umeiona waziwazi.
Nguvu ya maombi iko.
There's power in prayers. There's power in fasting and seeking God diligently.
There's power in prayer. Yeah, sure.